Ni wakati mwingine tena tunamshukuru Mungu kutupa nafasi hii ya pekee ambayo tunakwenda kutafakari maneno ya Mungu kutoka katika kitabu kile cha Luka sura ya 18 na ule mstari wa kwanza. Maneno ya Mungu yanasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Tuombe. Mfalme mwema, Baba wa milele, asante kwa ajili ya asubuhi hii ambayo tuko machoni pako tukihitaji nguvu zako kutafakari maneno haya. Roho Mtakatifu awe msaada kwetu katika jina lako, amen. Wapendwa watoto wa Mungu, nimekuja tena. Mungu ametupa mstari huu tutafakari kwa pamoja namna ambavyo tunapaswa kwenda mbele za Mungu. Maneno haya yanatutaka kutambua kwamba maombi katika maisha yetu ni kama chakula, vile ambavyo tunapaswa kumwomba Mungu kila siku na kila wakati, kama vile tunavyokula chakula kila siku na kila wakati. Maombi ni silaha. Maombi yanampa mtu kutoshelezwa katika mahitaji yake. Maombi yanaweza kumsaidia mtu kufungua baraka zake anapomlilia Mungu kwenye maisha yake, anapomwendea Mungu kila inapoitwa leo akimwomba Mungu. Ndio maana anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Ni habari ya mama mmoja ambaye alimwendea endea kadhi dhalimu alipokuwa na uhitaji. Huyu mwanamke anatufundisha kuto kukata tamaa, maana hata alipoambiwa maneno magumu, lakini hakuacha kumwendea kadhi. Ndivyo ambavyo tunavyopaswa kwenda mbele za Mungu, kumwomba Mungu wakati wote na siku zote, hata kama hatujapata majibu ya maombi yetu. Mungu anabaki kuwa Mungu. Mungu anabaki kuwa yeye ndiye anayepaswa kuombwa kila wakati. Kwa sababu hiyo, tujifunze namna ya kuwa na uvumilivu wa kuomba wakati wote. Tujifunze namna ya kuwa ni watu ambao tunaendelea kumwomba pasipo kukata tamaa. Tusipokata tamaa katika maombi yetu, ndipo tutakapopata majibu yetu, tusipozimia roho. Kwa ni muhimu sana kuwa na maombi ya kuwa na mfululizo wakati wote pasipo kukata tamaa. Mungu wa mbinguni ambaye ndiye tunapaswa kumwomba atusaidie kuwa na nguvu ya kuomba, yaani Roho Mtakatifu awe msaada wetu katika maombi yetu. Amen.